Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ee Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na ndugu jua, ang'ara kwa fahari kutuangaza, na siku zote akutangaza wewe mkuu. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mwezi na nyota za angani ulizoweka, angavu nazo nzuri mno za kusifu wewe. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na ndugu pepo, na hewa na mawingu majira yote, hivyo wawapa chakula viumbe wote. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada maji, usifiwe Bwana na ndugu moto, vyote vyatufaa sana, vya thamani kubwa. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na mama ardhi, atupaye riziki na kutulisha kwa matunda na maua na majani yote. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na wale wote ambao husamehe wenzao wote na kuvumilia magonjwa na masumbuko. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mauti, ambaye mwanadamu awaye yote hawezi kamwe kumuepa dada huyo. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Enyi viumbe vyote, tukuzeni Bwana, msifu Ni Bwana wangu, mshukuruni wote, mtumikieni kwa unyenyekevu mkubwa. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ee Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote.
Francisco anasema ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele mbinguni. Amina. Namkaribisha sasa mhudumu wa nyumba San Damiano atupe utaratibu wa kukutana baada ya msiba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu wapendwa, ingawa ni kipindi cha mafungo, tumetayarisha chakula kidogo, na ningewashukuru sana ikiwa wote mkifika na kushiriki pamoja nasi kula chakula kwa heshima ya ndugu yetu Zacharia Neema. Kukaa pamoja kutusaidia kumwenzi ndugu yetu na kujua kwamba tunapokaa pamoja kwa amani na uelewano na upendo, yeye pia yuko pamoja nasi. Basi ndugu wapendwa, nawakaribisha ninyi nyote kujiunga na chakula kidogo kwenye ukumbi huko San Damiano. Mkipita hapa mpaka kanisa ya Shrine, mtaenda kuelekea upande wa kulia, na huko mwisho kuna ukumbi, na pale tunaweza kupata kitu baada ya kumaliza shughuli hizo zote ya kuagana na kuzika ndugu yetu. Basi nasema tena, karibuni sana, tuendelee kukaa pamoja.
Namkaribisha Ndugu Tesha kama na la kusema, kisha mkaribisha askofu kwa baraka.
Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumehitimisha shughuli yote ya mazishi na maziko. Sasa tutapata baraka kutoka kwa Baba Askofu, lakini kabla ya kupata baraka hiyo, ni washukuru tena wote kabisa kwa kushiriki pamoja nasi katika ibada hii muhimu ya kumsindikiza ndugu yetu. Na niwashukuru wale ambao pale kanisani hatukuwataja, na hawa kwanza ni hawa ndugu ambao wameandaa sehemu hii ambapo tumemweka ndugu yetu. Au watu wameamkia hapa mapema kabisa wakiongozwa na ndugu August Morris, namshukuru pamoja na timu yote. Basi ndugu Zacharia amelazwa hapa, na nipende kusahihisha kitu kimoja ambacho kinarudiwa mara nyingi. Watu wanasema basi twende tukamlaze kwenye nyumba yake ya milele. Yaani kaburi ni nyumba ya milele ya marehemu. Hiyo sio sawa. Nyumba ya milele ni mbinguni. Hapa amelazwa tu kwa muda. Baadaye Yesu anasema na Paulo mtakatifu kwa Salonike kwamba itafika wakati miili itafufuliwa. Kwa hiyo hii sio nyumba yake Hii tufahamu vizuri, na mtu akirudia tena mwambie sio.
ya milele.
Basi tunawashukuru pia tena hata wauguzi waliomsaidia ndugu yetu huyu, na hasa Keko na wapi tena PMJ, Keko na Mikocheni, na baadhi wako hapa. Tunawashukuru hata kwa ushiriki wenu katika ibada. Samia nimemwona kwa mbali pale pamoja na Maria. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni wahudumu katika hospitali hizi, asanteni. Basi na wengine wote tunasema asante tena, na kama alivyotukaribisha mhudumu wetu, basi karibuni nyumbani, ndugu na jamaa wa familia, mapadre na watawa na waamini wote kabisa, tushiriki pamoja pia kama tulivyoanza kule kanisani, basi tukamalize pia pamoja katika kile kilichopo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
amina. Milele umpe Bwana.
Mwanga milele mwangazie.
Pumzike kwa amani.
Amina.
Hatukuwa.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele umpe Bwana,
Amina. Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.